Penda mawimbi ya lugha katika KUTV.
Karibu tena mtazamaji, tungali hewani na leo hii tunaendeleza wimbi la uchambuzi wa hadithi fupi ambayo inaitwa Damu Nyeusi, na ni kitabu ambacho hutahiniwa kwenye shule za upili. Natumai wanafunzi mnafaidika pakubwa. Walimu, ikiwa kuna la ziada kuhusu madila ambayo Afrika hupitia mnaweza kuongezea kabla hatujaangazia uhalisia wa hizi hadithi.
Naam. Natumai tumeweza kuangazia changamoto nyingi ambazo hao Afrika ikiwemo ni elimu, pale ambapo kuna hali ya mapendeleo, wazungu wana wanyima alama wa Afrika na wanaongezea alama wazungu wenzao.
Naam.
Hali ya anga kule baridi shadidi imeshamiri huko hivyo, mateso ambayo wanapitia hivyo, pale ambapo wanafunzi wengi tunaambiwa wa Kiafrika hasa wanaume wanapoenda huko hivyo, wakifanya kosa kidogo wanaweka kwa jela, na inapata wengi hawezi kukamilisha masomo yao kwa muda ambao unastahili.
Naam.
Mtu ameishi huko, anakula kalenda, anakula maharagwe ndani ya seli, mkidhani kwamba mtu anajiendeleza na kumbe mwanetu huko anaumia, amewekwa ndani kwa kosa ndogo sana.
Naam. Kwamba wanakuambia umeleta Waafrika katika bara
Umeleta hapa Afrika hapa hivi, unataka kufanya nini hapa hivi? Hey, umesema swala la hali ya uhalisia ya hadithi ambazo Damu Nyeusi, kuna hadithi 13.
Naam. Naam. Hizi hadithi za Damu Nyeusi. Naam.
Kuna Mke Wangu, kuna Samaki wa Nchi za Joto, kuna Glasi ya Mwisho ya Makaburini, kuna Kikaza, kuna Maeko, kuna Kanda la Usufi, Tazamana Mauti, Mizizi na Matawi, kuna Ndoa ya Samadi, kuna Mwana wa Darubini.
Naam.
Zote zinaelezea hali halisi ya mambo ambayo yanajitokeza katika jamii za kisasa au mataifa ambayo tunaishi.
Naam.
Mwanzo ukiangazia elimu, vijana wengi au watu wengi huenda shuleni au vyuo ainati kuweza kujipatia elimu. Unaona vizuri imeweza kuangaziwa katika hadithi ya kwanza ya Mke Wangu.
Naam.
Yule msimulizi aliweza kwenda shuleni na kuna wasichana kama msimulizi alienda shuleni, wasichana kama Fedhele Salim na Fadhili Salma waliweza kwenda shuleni, na elimu huathiri kazi ambazo watu hufanya.
Naam.
Msimulizi anakataa kufanya kazi hizi za mikono kama kuchoma mihogo au ya kazi kama hizo, manake anaona kama hizo kazi ni za watu wa kiwango cha chini.
Naam.
Hadithi ya Samaki wa Nchi za Joto ambapo kuna mhusika Christine na kuna mwingine anaitwa Miriam, ni wasomi, wameweza kusoma na ile zaka pia wameweza kusoma, imewasaidia kufika vyuo vikuu.
Naam.
Lakini pia ukifika kwenye vyuo vikuu pia yule Christine anadhihirisha hali halisi ya vile wasichana wetu wakisema samaki wa nchi za joto, kuna ufahamu fulani inaonyesha wale wasichana ambao wanakuwa katika vyuo vikuu, badala ya kuweza kujihusisha na masomo, wanaenda kutafuta watu vile mwenzako anasema sponsor, wale ambao wanaweza wasaidia kwa mahitaji fulani.
Naam. Naam. Naam.
Wanaenda katika mitaa ya kifahari. Yeye anatamani anaenda katika mtaa wa Tag Hill, anajihusisha kimapenzi na Peter, na baadaye anarigwa mimba, tumbo inakuwa kubwa hivyo, nguo ambazo alikuwa anavalia inabidi abadilishe, na baadaye huyu jamaa anamruka, inabidi aenda kuavya ile mimba.
Naam. Naam.
Unaona sasa inaathiri.
Naam.
Hiyo ni hali halisi. Ukienda vyuo vikuu utapata hali hii inaendelea.
Naam.
Mtoto wako umepeleka chuo kikuu, nafikia anasoma na kumbe anadanganya wenzake, anaenda kuona binamu yake mahali fulani, na kumbe ameenda mtaa kwenda kutafuta wale tunaita sponsors, wafadhili ambao wanawaharibia muda wao, wanaharibia maisha yao, mambo kama haya.
Naam. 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 Naam.
Na pia umaskini umeweza elimu, ukiangalia yote hata Fikirini pia utaona pia alienda kule kwa minajili ya elimu.
Naam.
Yule mhusika Esther katika Shaka ya Mambo pia alikuwa anajiendelea kimasomo ili aache kufanya katika mkahawa uwanja wa ndege.
Naam.
Pia kuna hali ya umaskini, kukata uchochole, wengine wanaita wasinacho, usinacho, umejadiliwa pakubwa sana katika hadithi hizi zote.
Naam. Naam. Naam.
Unapata wahusika wengi hawako katika hali ya kiuchumi ambayo si nzuri. Kwa mfano tu ukichukulia katika hadithi ya Ndoa ya Samadi, mhusika ambaye ni Abu Marijani, Mungu ailaze roho yake mahali pema poponi, anasema kwamba yule msimulizi ambaye ni yeye alitamani kumwoa msichana mrembo fulani ambaye alikuwa anaitwa Amani.
Naam. Naam. Naam.
Kisha kwenda kwao kuchubia babake Abadi, baba Zena akasema kwamba msichana huyu hataweza kuoleka. Alikataa kuoza kwake kwa sababu alikuwa anatoka katika aila ya kiuchochole.
Naam.
Kwa hivyo unaona uchochole unafanya mtu asiweze kutimiza malengo fulani ama kuweza kupata matamanio ya roho yake. Kisha baadaye unaona anapoenda nchi za ng'ambo kuweza kufanya kazi kule na kutajirika, kurudi sasa babake Zena Abadi ako tayari kuweza kumuoza bidie na anawekea masharti aweze kununua vitu vya pesa nyingi sana ndio aweze kuoleka naye Aziza katika hadithi ya Mke Wangu.
Naam. Naam. Naam.
Inaonekana atoka mashambani na hakuwa ameenda shule, na vitu umaskini pia inaweza changia mtu akawa na ushamba fulani. Ushamba fulani unaweza maanake hawezi kuona milango ya skuli, hakuenda milango ya skuli.
Naam.
Akioleka, alipoolewa na msimulizi, yeye hata analetewa mswaki aweze kutumia yeye anakataa, anatumia vijiji.
Naam. Naam.
Dawa ya meno inanulia, anakataa. Viatu hata kwenda kwa msalani kwenda na viatu pia anakataa.
Naam.
Anasema mguu wake hata utatembea tu, anaona kununua viatu ni kuharibu pesa.
Amevaa ushamba na ushamba ukamvaa.
Ushamba, unajua ushamba ni kitu kibaya sana maishani, na elimu husaidia.
Naam. Naam.
Ule husaidia kufukuza ule ushamba. Ndio unaona mambo mengi mtu anafanya kwa sababu ya kutojua madhara yake.
Naam.
Maanake kukataa kuvalia viatu uende msalani tu vivyo hivyo, kuna maradhi ambayo unaweza kumbana nayo.
Mwalimu Jasper.
Kuna hadithi moja ambayo inaitwa Maeko. Ni hadithi ambayo inazungumzia mwanamke mmoja ambaye anaitwa Jamila pamoja na mume wake ambaye anaitwa Duni. Mwandishi anatuambia kuwa ndoa baina ya Jamila na Duni ilikuwa ni ndoa ya machozi na majonzi. Duni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mlevi kupindukia, ili hali Jamila alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na tabia nzuri. Hata kabla ya kuolewa alikuwa ni mrembo sana, lakini pindi aolewapo na huyu Duni, Jamila akawa na uchungu mkubwa katika ile ndoa.
Naam.
Na Jamila alishauriwa na watu wengi, ikiwemo rafiki yake wa zamani ambaye alikuwa anaitwa Salim. Akamshauri akamwambia, wewe ondoka katika hiyo ndoa, hata ukija kwangu utakaa. Lakini Jamila alikataa kabisa, akasema hiki kichapo ambacho ninapewa na mume wangu ni dhihirisho tosha kuwa mume wangu ananipenda. Na baadaye tunaona kuwa Duni akiwa siku moja akiwa amelewa kabisa, akalala. Amkapo asubuhi akajaribu kuangalia nyuma, yule mke wake amelala pale kitandani, alikuwa na majeraha usoni kutokana na kichapo ambacho alikuwa akimpiga, na akajisaili kimoyomoyo na kutubu kwa Jamila amsamehe kwa yale makuruhu yote ambayo alikuwa amemfanyia. Hali halisi inakuwaje katika kisa hicho? Kwamba siku hizi katika ndoa kuna matatizo mengi ambayo wachumba wanapeana. Ulevi katika ndoa unasambaratisha ndoa kabisa, mme awajibiki, mke ndiye anayelinda familia na kadhalika. Hadithi nyingine ambayo tungependa kuangazia ni Tazamana na Mauti, hadithi ya Said Ahmed Mohamed.
Naam.
Kuna pale mhusika ambaye anaitwa Lucy pamoja na Kurusoe. Kurusoe alikuwa ni mzee mkongwe sana, na Lucy alikuwa ni msichana bado mbichi.
Naam.
Lakini tunaona kuwa huyu Lucy alitaka uhusiano wa kimapenzi na huyu Kurusoe kwa ajili ya pesa.
Naam.
Hali halisi ambayo mwenzangu amekuwa akizungumzia hawa masponsa
Tamaa.
Naam.
ambao wanatafuta wasichana wadogo kuwapa mali
Naam.
ili waendelee.
Kuwatumia kisha kuwatupa kwenye majaa.
Hatimaye Lucy walikuja wakaoana pamoja na huyu mzee Kurusoe, lakini kwa sababu Lucy alikuwa na tamaa, hata baadaye hakuyafurahia hayo mali, kwani alikuja akaaga dunia.
Naam.
Mwana wa Darubini, hadithi ambayo ni nzuri sana.
Naam.
Pale kuna mhusika ambaye anaitwa Mwatela. Mwatela ni tajiri ambaye anamtafuta yaya au mfanyikazi wa nyumbani.
Naam.
Anampata msichana mmoja ambaye alitoka katika familia iliyokuwa maskini, na msichana huyo ambaye alikuwa anaitwa Kananda akaenda kufanya kazi kwa Mwatela. Mwatela tayari alikuwa ameoa, lakini wakati ambapo mke wake alikuwa ameenda kusalimia wazazi wake pale mashambani, Mwatela akapata fursa nzuri kabisa ya kushiriki tendo la ndoa na yule Kananda, na hatimaye akampa Kananda mtoto.
Naam.
Na baadaye Mwatela akamwambia, sasa wewe tulia, usije ukasema kuwa mimi ndiye mwenye hiyo mimba, tulia, Nitakushughulikia pale ambapo utakuwa na kadhalika. Inadhihirisha namna waajiri walivyo na ukatili kuwashirikisha wale mayaya katika tabia ambazo si nzuri.
Naam. Na haya mambo ni bayana sana kama meno ya ngiri katika bara la Afrika, tuseme tu Kenya.
Bayana sana.
Mambo ni wazi.
Waajiri wengi sana, na huyu akijaribu kuteta kidogo anatisha kwamba nitakufuta kazi ama anaweza kufanyia kitu chochote ambacho ni kibaya sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba wengi sana wanadhulumiwa, na hasa tu wasichana wadogo wadogo tu, tuseme amemaliza shule ya upili ama hakunafasika kuweza hata kujiunga na shule ya upili, anaenda hapo hivyo na kisha wanadhulumiwa.
Naam. Naam.
Na si tu hata ati wasichana pekee wanadhulumiwa, hata waajiri wanawake pia.
Naam.
Wale wavulana ambao wanawasaidia houseboys wanawasaidia kule nyumbani pia, wengi hupitia dhuluma nyingi sana.
Naam. Naam.
Ni vile tu wengi hawawezi kusema, maanake kama ni mvulana akisema, ukiamua ati kusema utaonekana ni dhaifu sana ama aibu, watu wataanza na jamii inaanza kuchekelea, anasema ati oh, wewe mtu mkubwa wewe unaacha nafasi kama hizo.
Naam. Wewe ni dhaifu.
Lakini unaona inaathiri sana maisha ya hawa vijana baadaye.
Naam.
Kwa hivyo funzo tu nzuri ambalo tunaweza kupatia wananchi ni kwamba iwapo mtu anakufanya kazi na ni mdogo wako, ye wacha azingatie tu uhusiano wako uwe ni yule mwajiri na mwajiriwa, usije ukavuka mipaka. Manake mara zote ukivuka mipaka, maisha ya hawa vijana ama yule ambaye anakufanya kazi yatakuja kuwa na doa mbeleni.
Naam.
Mwenzangu amezungumzia juu ya Hamduni alipokuwa mlevi akitidi na madhara yake, ile mizozo na kupiga pikipiki yake. Yule Mwatela pia aliweza kufutwa kazi juu ya ulevi. Unaona katika Glasi ya Mwisho Makaburini, Msoi, Semukwa, Josefina walikuwa pia walevi, walikuwa wanapenda kwenda katika makaburini kulewa, na mwishowe hatima yao haikuwa ni nzuri.
Naam.
Kwa hivyo ulevi pia unaona umeshamiri sana katika jamii. Na swala lingine ambalo hasa linapatikana katika shule zetu na wanafunzi, natumai wanatazama na stahili watilie maanani hii mapenzi ya kufanya mapenzi nje ya ndoa, huu uhusiano uliopo baina ya msichana na mvulana nje ya ndoa.
Naam. Naam.
Unapata wasichana wengi sana wanapokutana na wavulana, wanapojumuika labda katika harakati za michezo ama masomo, kuna ule uhusiano ambao huchipuka miongoni mwao na wanaanza kujidanganya.
Naam.
Mtu anakuambia wewe ndio utakuwa mke wangu daima dawamu, wewe ndio utakuwa mume wangu, nije jua wala au mvua, wewe utakuwa wangu milele.
Naam. Naam. Naam.
Kisha baadaye wanadanganyika.
Naam.
Uongo, ulaghai, kuna ulaghai mwingi sana, na wanaenda kujihusisha na mapenzi ya mapema. Mara nyingi unaona watapata mimba.
Naam.
Pili, utafukuzwa shuleni kama ni msichana, na hata mvulana ukifukuzwa shuleni alafu wakusukumie watume msichana akuje kwenu, pia itakulazimu uweze kutoka huko hivyo, na hata kama utaendelea kusoma itaathiri uelewa wako shuleni, hutaweza kukaa na kuzingatia yale mambo ambayo yanaambiwa shuleni.
Naam.
Na pia unaweza pata hata magonjwa ya zinaa utapata na itakuathiri.
Naam. Haya magonjwa ya zinaa haya.
Na kwa hivyo ni vizuri unapokuwa kule skulini, we zingatia yale mambo ambayo yamekupeleka shuleni, jitahidi kimasomo.
Naam.
Haya mapenzi, hakuna cheti ambacho utapata kwamba unaweza kufanya mapenzi ama unaweza fanya mapenzi vizuri sana eh.
Naam. Naam. Uhalisia huu unatoa ushauri mzuri sana kwa wanafunzi na watazamaji kwa jumla. Mwalimu Jasper, kabla hatujaenda mapumzikoni, sijui ikiwa una la ziada kuhusu uhalisia wa hizi hadithi.
Amepeana mfano mzuri wa Christine katika Samaki wa Nchi za Joto pamoja na rafiki yake Miriam ambao walizidi kuponda raha. Hatimaye huyu Christine akatungwa mimba, baadaye akavya mimba, maisha mabaya zaidi. Na hiyo ndiyo hali halisi ya vijana, lakini tunatumai kuwa fasihi ni kioo cha jamii, watu watajifunza kutokana na hizi hadithi.
Wale wanafunzi ambao wamehitimu katika kozi mbalimbali vyuo vikuu nchini Kenya, bara Afrika, kuna wengi sana wamehitimu.
Naam. Naam. Naam.
Uko na shahada yako nyumbani, uko na uzamili wako nyumbani, usamifu, na wewe unatazamia tu kuangalia ati unataka kazi fulani ambayo ni maalum. Wewe kazi yote ambayo utapata, hata kama wewe ni mwalimu na umepata kazi ya kufanya kwenye benki fulani, enda ufanye. Wewe ni mtangazaji na wamekwambia enda ufunze mahali fulani, nenda ufanye. Wewe ni mwalimu na wamekwambia utangaze. Kazi yoyote tu ile ambayo unaweza ifanya, usibague ikupatie riziki na hiyo.
Naam. Alimradi ikupe riziki. Naam.
Kwa hivyo ukikaa tu kisubiri kwamba ati mimi ni daktari, nisipopata kazi ya udaktari si hakuna kazi Kenya, sio kitu kizuri, na tusibague kazi tafadhali.
Naam. Naam.
Nashukuru walimu, wacha tuende mapumzikoni, tukirudi tutakuwa tunaishiliza. Mpenzi mtazamaji, leo hii tunaangazia hadithi fupi Damu Nyeusi na uhalisia wake unaakisi ukweli wa mambo katika bara la Afrika. Tunayo mapumzikoni na sasa na kuacha na kitengo cha maswali 10. Tukirudi tutakuwa tunaishiliza. Endelea kutazama KUTV. Na mtazamaji, ni katika kitengo cha maswali 10 na leo hii tunao wanafunzi kutoka shule ya upili ya River Jordan eneo la Githurai. Asalamu alaikum wanafunzi.
Alaikum salam.
Ni fahari yangu kwamba umefika studioni kushiriki kwenye maswali 10. Tukianza nawe, naomba ujitambulishe mtazamaji ajue ni nani.
Kwa majina naitwa Lugino Michael, mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka shule ya upili ya River Jordan.
Na mpishe mwenzako.
Jina ni Jacinta Wairimu, kidato cha pili, shule ya upili ya River Jordan.
Swali la kwanza, tegua kitendawili hiki. Yeye anaongea lakini waliombeba wamenyamaza.
Acha nimpe nipate muda wa kufikiria.
Hilo umenoa. Kabla sijamuuliza swali la pili, jibu ni mafia na chungu ama sufuria na meko, sawa?
Ndio.
Sufuria kutokota ama chungu kutokota, lakini majifu husalia ametulia, sawa?
Ndio.
Swali la pili,
Naam.
tegua kitendawili hiki, anakuangalia saa zote bila kufumba macho.
Ala.
Ile swali limekuzidi kwa kimo. Jibu ni picha. Ipo siku ambayo picha itafumba macho. Ukienda nyumbani tazama picha yako, sawa? Sawa. Swali la tatu, taja vituo vitano vya redio vinavyotumia lugha ya Kiswahili hapa nchini.
Ya kwanza nikianza Radio Maisha.
Sio ya kwanza, cha kwanza.
Cha kwanza nikianza ni Radio Maisha ambayo mimi naitambua sana.
Naam. Naam. Naam.
Ya pili mimi napenda pia Radio Jambo ambayo saa zote ambayo nasikiza. Ya tatu ni najua tu hizo mbili.
Sawa.
Naweza kamuongezea moja, Radio Citizen.
Na sio moja, ni kimoja, sawa?
Naam.
Vituo ni vingi sana, naomba wanafunzi muwe mnasikiliza redio, sawa?
Ndio.
Vituo ni vingi sana, KBC, Radio Maisha, Radio Jambo, Milele na miongoni mwa vingine, sawa?
Ndio.
Naam. Taja watangazaji au wanahabari watano kutoka kwenye vituo vitano vya redio humu nchini.
Najua Moses Kanyira. Kuna huwa aja katika Kameme.
Taja na station yake.
Kuna Jogwa Njoroge,
Kameme haijikiti katika Kiswahili. Tuendelee.
Manyale, kuna Mansaimo Nakata.
Naam.
Huwa wanakuja katika redio inayoitwa Shoro FM.
Endelea. Endelea. Unaweza kumsaidia, mnaweza saidiana.
George Swaka unayempata katika sana sana unampata katika redio Jambo. Ingine mwenye najua ni
Kuna Jaco Sylvester kwenye KBC, kuna Franco Kundu Lusaka kwenye KBC, kuna Gidi na Ghost asubuhi kwenye Radio Jambo, sawa.
ndio.
Kuna Ali Hassan Radio Maisha miongoni mwa wengine. Kwa hiyo muwe makini sana mnaposikiliza. Tuendelee. Bado naja kwako tena. Toa kinyume cha neno lipa.
Naweza nisaidia?
La hasha. Kinyume cha lipa ni dai, sawa.
Ndio.
Toa kinyume cha ng'ang'ania.
Nyakua.
Achilia ama sabilia. Kanusha sentensi hii kwa njia mbili. Nyinyi ndinyi mlioitiwa chakula. Kanusha sentensi hii kwa njia mbili. Nyinyi ndinyi mlioitiwa chakula.
Sio nyinyi mlioitiwa chakula.
La hasha. Sio hutumiwa katika ukanusho wa nafsi ya tatu ama katika ukanusho wa ngeli ambayo si ya awa, sawa.
Ndio.
Nyinyi sinyi mlioitiwa chakula, sawa?
Ndio.
Ama si nyinyi mlioitiwa chakula, sawa?
Ndio.
Hiki ndicho kitabu ulichonipa nimpe. Ukanusho. Hilo limekupiku. Itakuwa hiki sicho kitabu ulichonipa nimpe, sawa? Hiki sicho. Ukanusho wa ndicho ni sicho, sawa? Tambua dosari katika sentensi hii. Ukifika mkahawani itisha mahamri nitakulipia.
Itisha. Makosa ni ukifika mkahawani itisha mahamri.
Naam.
Katika mkahawa huwezi itisha mahamri.
Sasa kosoa sentensi hiyo.
Ukifika mkahawani unaagiza.
Naam. Umegonga ndipo, nashukuru. Umegonga ndipo.
Asante.
Mpishe mwenzako, umegonga ndipo. Tambua makosa katika sentensi hii. Ukimaliza kukamua vyombo uvianike.
Hatukamui vyombo, tunang'arisha vyombo.
Itakuwa ni ukimaliza kusunza ama kusuuza vyombo uvianike, sawa? Mkirudi nyumbani mtazame neno sunza kwenye kamusi, sawa?
Naam. Nashukuru kwamba mmeshiriki kwenye maswali 10. Nyote mmekuwa kwenye mizani mkapata mbili mbili, jumla ya maswali matano kila ambayo nimemuuliza kila mmoja. Nashukuru Mwenyezi Mungu awape kudra zake, mkonge maishani na mzidi kusoma. Salama mwendako. Mpenzi mtazamaji, hicho kimekuwa kitengo cha maswali 10. Tungali hewani, endelea kutazama KUTV.